Naona ako tayari kabisa.
Pasi, urabizi twaganiriye kenshi, ibyo nakwijeje sinzigera mbihindukaho kugeza igihe Imana izabikora, Imana izabidufashemo.
Basi basi basi, na wewe utampea pete hiyo, na wewe pia utanyoosha mkono wako wa kushoto. Please, tukuwe na utaratibu hapa, ni kwa kanisa. Utaratibu jameni, msikie maneno ambayo wanaongea.
Nzagukunda, nzakubaha, nzagukundira umuryango, Imana izabimfashemo.
Chapeni makofi mengi sana. Basi Ngao itange.
Reka mbe nkubanza ntange haleluya imwe. Sifa kwa Mungu.
Amen.
Umukobwa iwe icyifuzo yatanze cyasubijwe. Turaziranye Masayina.
Mutaenda saidi.
Turaziranye na Masayina nawe. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Icya Masayina cyasubijwe.
Ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe.
Ugikurikirana imyaka ibihumbi
ukagisoza.
Na basi nitaomba, najua kama hata saa hii tumetoka kwa hiyo mipango ya kimila, si ndio?
Ndagira ngo tuvuye muri iyo mico y'umuryango.
Numvishe bako inki icyenda nimba ntabyumvishe neza.
Nimesikia wametoa ngombe tisa.
Tumesikia sisi wote, hakuna kuuliza ati hiyo kazi imeenda vizuri.
Ntabwo dusubira kubaza ibindi.
Pastor, barikiwa sana, hata unaweza.
Asanteni sana.
Acha niendelee peke yangu. Yeah. Naweza sema wazazi wasalimiane, wazazi wasalimiane, msalimiane. Rushogo atabaki hapo tu. Then mupigie Mungu makofi kwa sababu wamesalimiana vizuri. Na basi mnaweza kurudi na nafasi zenu, mnaweza kukaa nyinyi, si mko sawa? Yeah. Ndani ya hao watu wawili, ndani ya hao watu wawili kuna yule ambaye amepiga simu wa kwanza, si ndio? Akisema halo, huyo mwenye amepiga simu ya kwanza atapiga hatua mbili tu tumuone, alafu tuchape makofi. Yes, wewe ndio umepiga simu. Chapeni makofi kwa ndugu. Kuna yule ambaye amepokea simu hiyo, na yeye atapiga hatua mbili tu. Acha apige zingine mbili. Harakisha kama vile ulikuwa unaharakisha kwa simu. Chapeni makofi mengi sana. Na basi ndugu huyu atapiga hatua tena kama mbili. Umepiga refu. Ni hizo tu, baki hapo. Lakini haraka yenye yako nayo ni kama amepoteza credit mingi sana. Barikiwa sana. Na umepiga simu mbali sana. Australia. Wewe ni wa ajabu. Basi acha msichana na yeye apige hatua tena. Piga hatua tena please. Piga hatua tena kidogo. Wakusaidie na hiyo net isikuje kuleta shida. Yes. Basi naweza kusimama hapo. Na basi acha basi Rujogoti apige hatua ya mwisho amfikie, na utapiga moja tu. Songa tena basi. Yes. Hatutamuuliza eti anamuona kwa sababu hata sisi wote tunaona kama kuna ndete iko mbele yake, si ndio?
Je, si mnaona neti? Acha basi aweze kutoa hii neti na tuendelee na waimbaji. Naweza omba waimbaji kama watatu wako hapa tayari.
Hallelujah. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe.
Basi kama ni yeye, unaweza kumkumbatia tu kwa niaba ya kumwonyesha kama umemfurahia. Chapeni makofi mengi sana. Chapeni makofi jameni. Amen. Basi mnaweza kugeuka kidogo, muangalie watu mbele, wawaone kidogo. Wako smart. Chapeni makofi kwa Mungu tena. Basi wale ambao wako na pete na naziri wanaweza kukuja hapa haraka sana.
Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe niryo mwambaro wawe, Uhoraho, ishimwe niryo buturo bwawe.
Walikuwa wameniambia kama wanataka hiyo drone ndiyo italeta pete, sijue kama imeenda aje. Shika. Oh, tayari imekuja. Yes. Basi mgeuke kidogo, mwangaliane vizuri. Haya. Hatutaombea pete kwa sababu tumeziombea tayari na Mungu ataendelea kuwabariki. Na ndugu Rujogoti, utaangalia yenye si yako, kwa hiyo ni
Uhoraho, ishimwe
basi utapandisha mkono wako wa kushoto na Rujogoti kwanza, kuna naziri kwanza atatoa, si ndio? Na naziri hizo hizi ni ambazo tunawapea tu mtoe naziri, lakini wamesema kama tuwasaidie kusoma. Yes, leta tuwasaidie, hakuna shida. Lakini hii huwa sisi hatuifanyi kwa sababu watu peke yao ndio wanafanya, kusudi wakiharibu wanaharibu peke yao, si ndio? Utakuja kurudilia basi. Jewe amazina yawe?
Njyewe Irankunda Eric.
Nagutoranyije mu bakobwa bose, wewe Pascaline, uravuga amazina y'umudamu. Hawasikii. Microphone please. Yes.
Njyewe Irankunda Eric.
Yego, nagutoranyije mu bakobwa bose.
Nagutoranije mu bakobwa bose.
Wewe, majina ya bibi yako?
Wowe Nyirabaruta Pascaline.
Kumbera umugore w'indoa.
Kumbera umugore w'indoa.
Uhereye none.
Uhereye none.
Nzagukunda.
Nzagukunda.
Nzakubaha.
Nzakubaha.
Nzakwitaho.
Nzakwitaho.
Urwaye cyangwa uri muzima.
Urwaye cyangwa uri muzima.
Mu bukene cyangwa mu butunzi.
Mu bukene cyangwa mu butunzi.
Nta kizadutandukanya nawe.
Nta kizadutandukanya nawe.
Keretse urupfu.
Keretse urupfu.
Ibi mbirahiriye mu kwizera Imana.
Ibi mbirahiriye mu kwizera Imana.
Imana izabifashemo.
Imana izabimfashemo.
Chapeni makofi mengi sana. Yes. Saidia huyo mchana. Leta hiyo ingine.
Mwami Mana ishimwe ryo mwambaro wawe, Uhoraho ishimwe ryo buturo bwawe.
Jewe uravuga amazina yawe.
Jewe Nyabaruta Pascaline.
Nagutoranyije mu bahungu bose, wewe amazina ye.
Nagutoranyije mu bahungu bose, wowe Rujogoti Irankunda.
Kumbera umugabo w'indowa.
Kumbera umugabo w'indowa.
Uhereye none.
Uhereye none.
Nzagukunda.
Nzagukunda.
Nzakubaha.
Nzakubaha.
Nzakwitaho.
Nzakwitaho.
Urwaye cyangwa uri muzima.
Urwaye cyangwa uri muzima.
Mu bukene cyangwa mu butunzi.
Mu bukene cyangwa mu butunzi.
Nta kizadutandukanya nawe.
Nta kizadutandukanya nawe.
Keretse urupfu.
Keretse urupfu.
Ibi mbirahiriye mu kwizera.
Ibi mbirahiriye mu kwizera.
Imana izabifashemo.
Imana izabifashemo.
Chapeni makofi mengi sana. Na basi kuna pete ambazo watavalishwa peke yao. Moja atavalisha mwingine. Tutaanza na ndugu Rujogoti. Utapandisha mkono wako wa kushoto. Yes. Inua mkono kabisa. Yes, utaongea yale basi Adamu alikuwa anaongea na wewe. Naona ako tayari kabisa.
Pasi, urabizi twaganiriye kenshi, ibyo nakwijeje sinzigera mbihindukaho kugeza igihe Imana izabikora, Imana izabidufashemo.
Basi basi basi, na wewe utampea pete hiyo, na wewe pia utanyoosha mkono wako wa kushoto. Please, tukuwe na utaratibu hapa, ni kwa kanisa. Utaratibu jameni, msikie maneno ambayo wanaongea.
Nzagukunda, nzakubaha, nzagukundira umuryango, Imana izabimfashemo.
Chapeni makofi mengi sana. Basi tunapea wachungaji karibu wote.
Mwami Mana ishimwe ryo mwambaro wawe.
Wachungaji karibu, tunawapea karibu.
Ishimwe ryo mwambaro wawe, Uhoraho ishimwe ryo buturo bwawe. Ishimwe ryo mwambaro wawe, Uhoraho ishimwe ryo buturo bwawe.
Na basi mutaangaliana, then mtapiga magoti tu hapo pako sawa. Murebane hanyuma mfukamaho nyine. Na tutamwomba mchungaji. Yes. Mushikane mikono nyinyi wawili. Haya. Pandisha kabisa. Yes. Please tukuwe na utaratibu. Mimi Reverend Gideon, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa la Release International Mission, natangaza ya kwamba leo Rushogoti na Pascaline si kijana na msichana tena, bali wamekuwa mzee na mama kuanzia leo, na kilichounganishwa na Mungu kusikuje mtu wa kuweza kufanya nini kukiachanisha, katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante, asante kwa harusi nzuri ambayo tumeifanya. Asante kwa kuweza kutimiza ahadi hii. Tunaombea watoto hawa hii hatua ambayo wameipeana, najua ya kwamba kuna kazi ambayo utaifanya. Asante kwa sababu utaendelea kuwabariki na kubariki nyuso zao na kubariki familia hii katika jina la Yesu. Amen. Basi acha tuchape makofi.